Kutoka Uasin Gishu huko Rift Valley. Kwanza ningependa kuongea mambo mawili. Ya kwanza ni security ya nchi na ya pili ni siasa. Sisi kama jamii tumeshangaa sana kuona matamshi ya Waziri Murkomen leo ama na jana akitoa orders ya kwamba you shoot to kill. Sisi tunataka kusema sisi hatuko hapo. Na mimi nataka kuambia Waziri Murkomen ya kwamba tunajaribu kutetea hii serikali kila mara, lakini tunastukia nyinyi mnashika handball. Sasa tumeshindwa. Tunajaribu kusema William Ruto itakuwa free election. Kidogo Sudi anasema tutachaza kura. Sasa unashindwa. Ai, hii ni gani? Kidogo kidogo Murkomen ndio huyu, shoot to kill. Na anasema hoda imetoka wapi? Juu. Sasa unajua kesho askari akiua mtu, nani atalaumiwa? Si ni Ruto? So mimi nataka niambie mtu kama Murkomen, na mimi nimesema mara mingi, na kama ni kuwao wacha tukufe. Mimi nimesema mara mingi, Murkomen hafai kuwa hapo. Murkomen ni mtu wa sports, kwa sababu huyu mtu huko Ministry of Interior, in fact hata inafaa atumie Raymond Omollo kama spokesman. Murkomen asiongee, asionekane kwa kamera. Sijui anatafuta nini huko, kwa sababu sisi tumesema mtu mwenye anaongoza interior, hiyo ni sensitive docket katika nchi, si ndio? Kwa sababu inabeba maisha ya watu, si ndio? So huko huwezi toka tu kwa media hivi ati unasema ati ho shoot to kill sijui nini, ati amri imetoka juu. Mimi nataka niambie Murkomen, kutoka leo ukitaka kusema kitu lazima uandikiwe. Murkomen lazima aandikiwe script. Kwa sababu Murkomen anacheza na maisha ya Wakenya, si ndio? Na unajua kwa sasa sisi kama jamii tulikuwa tumeenda underground. Kwanza mimi nilikuwa sikuwa nakujanga hapa sana sana kwa juu ya maana ya hapa Central mtu aliuawa akasema ho Langat mara Talam Kiplagat Kiprotich hapo hivyo. Sasa ndio hii tena Murkomen amesema shoot to kill. Sasa hii ni gani? So mimi nataka niambie Murkomen, security usichukue na msaa. Hii ni maisha ya watu. Kama mtu amekosa, shika yeye mweke ndani, si ndio? Lakini hii maneno ya kushoot kill sisi tunasema hapana. Na mimi nataka niongee na rais, niambie rais, please toka nje useme si mimi ndio nimemtuma Murkomen, ndio in case of anything yeye mwenyewe atachukua lawama, si ndio? Sasa juzi hapa town tumekuwa na maandamano, si ndio? Kama mimi kweli si uko expert in terms, lakini mimi naweza sema, mimi naweza fanya niseme hii town kwa watu wenye wamekaa wanajua pale from Odeon kwenda huko Nyamakima huko chini, huko ndio biashara ya hii town huko, si ndio? Huko ni camera office, si ndio? Sasa kenye security ingefanya ni simple. Watu wanaweka ratio of 8 to 2, askari 2 huko chini, askari 8 huko juu. Alafu wanafanya hao askari 8 wanafukuza watu wengi wanaenda huko chini. Mna expect nini? Kama security mna expect nini? Inafaa watu waingie, askari wakuwe wengi huko chini. Kila mlango ya biashara hapo kuna askari, si ndio? Hapo kuna askari. Hakuna kitu itafanyika. Alafu huko juu tufukuzane. Hii ni kiwanja, hii ni tufukuzane hapa. Tukiingia Supreme Court kidogo si mbaya, si ndio? Lakini nyinyi mnajua hii Supreme Court mnawaja biashara. Sasa hii ni nchi gani? Mimi nataka niseme waziri abadilishwe. Kama mnataka tuendelee vizuri, juu nchi itachomeka. Watu nchi itachomeka, mimi nawaambia. Bwana muoni, waziri abadilishwe. Waziri wa usalama abadilishwe. Kama si leo usiku ikuwe kesho asubuhi. Na Murkomen, mimi naitwa Kiprono, unitafute. So mimi nikitoka maneno ya security, maneno ya maandamano ya last week ya Wednesday, tumesikia ingine iko sawa. Ai! Sasa bwana, mimi waje niwaombe. Si hii bwana turuhusu kidogo. Tupe just dialogue. Haya, sawa sawa, nimekubali kwa sababu sawa, hii maandamano ya Wednesday, wacha niharakishe juu ya time. Maandamano ya Wednesday, si ndio, ilifanyika kila mahali. Sasa hiyo inamaanisha kwamba Wakenya wote wamefanya nini? Wamechoka, si ndio? Ilikuwa huko Eldoret, ikafanyika sijui Kakamega, sijui mpaka Mombasa, wapi, kila mahali, si ndio? Inamaanisha wananchi wamechoka. Mimi nasema nini? Jana bunge pale from 2:30 PM, mimi nilikuwa nafuatilia. Mimi from 2:30 PM pale bunge. Wabunge wakaingia huko. Badala ya kudiscuss ni nini tutafanya ndio at least to solve hii problem ya youth ambao wamekuwa na hasira.
Tutatafuta makazi aje, tutaweka pesa aje, tutafanya nini aje, tutashusha majirani aje. Wakaingia huko wanaanza kuongelea mtu mmoja anaitwa Wamunyoro, Rigathi Gachagua. This is a Wamunyoro inaonekana is a powerless but powerful man. Si ndio? Kwa sababu kila mara Wamunyoro ametaka kuwa wazazi wangu, Wamunyoro ametaka. Sasa unakuja wewe ndio wewe sasa ni kama wewe uko na meno alafu mwenzako hana meno na unasema amekula githeri mingi kuliko. Hiyo ni gani? Si ndio? Wewe uko na power. Tengeneza issues pale ya ku make sure that vijana wako na hasira, tusidanganyane. So tusiblame Wamunyoro. Na mimi nataka sisi tulisema Wamunyoro asitolewe. Hata ukienda huko Rift Valley ufuate hiyo clips za huko. Sisi tulikataa, hata mimi niliingia hapa K24 nikasema Wamunyoro akitolewa kutakuwa na casualties. Mbunge mmoja akaniambia wa huko, kwa sababu tunajuana, akaniambia kijana, wewe ni mdogo. Nikamwambia ukweli, mkitoa Wamunyoro walai mambo na ndio hii sasa tunasafa. So mimi naomba kama itawezekana, rais keti chini Wamunyoro, ongea, nyinyi ni mandugu na Wamunyoro tunampenda. Kuja Rift Valley pale aongee na wazee wetu wa jamii huko. Sisi tunampenda kwa sababu tunataka nchi isichomeke, si ndio? Mungu awabariki sana.
Mimi nataka tuelewane. Wazee, nataka tuelewane. Mimi nataka kuongea only mambo matatu. Mambo kuhusu mambunge National Assembly, mambo kuhusu ile ambayo tulifanya juzi na way forward. Na kitoka hapo. Wacha niguze kidogo kuhusu ile mambo ambayo tumefanya. Jambo la kwanza nimeshukuru. Kwa sababu hii si kama ni mambo ambaye tulikuwa tumeanzia. Tulikuwa tumesema vizuri ikifika 2025 mwezi wa 6 tarehe 25 tutavaa ndawa ya moja. Na ukweli tulivaa ndawa ya moja. Na tulikuwa tumepanga vizuri. Tukaelezea the government ya Kasongo kwamba hatutaki ujinga. Mimi ni ex na ni friend of Gen Z. Kwa hivyo anything Gen Z wanasema ni poa, hata nikiwa nimelala niweka tiki. Hakuna story nyingine. Wewe ndio umenizaa. Wacha ufala. Wacha ufala.
Endelea senior, endelea, endelea.
Mzima lakini hata wazi.
Endelea. Order.
Wacha niwaambie. Mimi naongea yangu, nimesema naongea yangu. Na naongea bila uoga.
Point of information.
Ile kitu ambayo iliyoko, ile kitu
Kinangop kuna watu wawili walikufa ndani ya sel. Nataka Nganga aongelea watu.
mimi si wa Kinangop sana najuaje wewe uko kwa Kinangop.
Walikufa ndani ya Kinangop cell.
Sa ukikunywa akikunywa vikombe ndio sasa amekumbuka kuna mtu alikufa. Bunge paa. Bunge paa. Wacha tuweke mambo yote wazi. Hawa watu ambao unasikia akipiga kelele ni watu wale ambao wanakuanga wamepewa pin. Hawa watu wamewekelea njaa kwa uso. Akipewa shilingi 200 anameza vikombe akiwa tupigia kelele. Instead tuongee mambo ambayo yanatusaidia. Mimi nataka tutafute njia vile ambayo naweza kujiokoa. Kwa nini ambaye nasisitiza kwamba hata maandamano iliyokuwa ilikuwa poa na ile itakayokuja itakuwa poa zaidi ya vile ilikuwa. Wao nasema hivi, huwezi kuwa kwamba una watoto na hutaki wafanye kazi. Kama chairman wa mayouth Kenya yote ni Oburu ambaye ako 95 years. Una expect Kenya kae vizuri? Kama mtu ambaye ako 95 years ni leader wa mayouth na yuko 95 years, Oburu Odinga. Nganga naye ni Alba Amane ambaye niko na over 60. Hiyo ni ujinga wale wa juu. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuanze kubadilika. Hawa vijana wote ambao wako kazi, wapatie kazi, wawe mbisi, nione kama utakuwa na hiyo problem. Lakini sasa hivi president anasema kwamba si niende aje, uende aje, ulikuja aje, kwani siuende? Hiyo si uulize. Ile kitu ambayo iliyoko tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa 3 aende. Simple and clear. Si story nyingi tunasema tukiongea tu, nataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi ukija? Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako. Na unastahili ulitoka Sugui, sio ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukae huko utapanda ile kitu utapanda. Na kuna jambo ambalo nataka kuambia. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mwerevu. Na sifikishe zaidi hapo. Mwizi wa kuku hawezi kuwa mtu mwerevu. Na hiyo ndio sababu mko na hiyo shida hii. Mimi nimehama hapo. Neno la pili ambaye nataka muelewe. Sisi Nimesikia wabunge wakisema kwamba hawana imani na Profesa Murkomen. Anasema kwamba hawana imani na Profesa Murkomen. Murkomen huyo jamaa anasemanga yeye ni lawyer. Ameiwakilisha nani hata akiwa ameandikiwa drink and disorderly? Ujiulize. Huyu jamaa anasema the law is very clear. Where?
One time.
Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuanze kubadilika. Kenya ni yetu na hatuhami. Hata ukiua wale utaua, lakini Kenya itabadilika. This is the time now. Hii story ya kuambia ati mnakosea, kuna kitu kama hiyo. Wacha tusonge hivyo mpaka aelewe kwamba hawa watu wana shida. Kwa sababu kama huta complain, huyu jamaa asikia. Na lazima watu wabadilike. Way forward. Nimesikia kwamba kumekuwa na Sabasaba. Sabasaba ilifanywa na watu wanaitwa X generation. Na by that time tulikuwa tunasema sisi ni Young Turks. Na tukazunguka tukisema hizi ni Young Turks, tukawao wengi na tuka make sure kwamba tumepata katiba na tukapata multiparty. Wakati ile ambaye mmekuwa na shida kama Gen Z, millennial walinyamaza, lakini Gen Z wakasema no, na wakaamua waende mbele. Kama wameamua waende mbele, kama sisi X, kama vile tulipigania na tuliwapatia support mpaka nika make sure kwamba mumeonekana worldwide. Basi Sabasaba naye alikuwa yetu. Young Turks combine na Gen Z, twende kazi. Hakuna kusamea mpaka tu make sure kwamba change imepatikana. Kasongo anajua mahali alitoka. Si anze kutuuliza maswali ya clinic. Ati kwani ati nitaenda wapi? Ulikuwa unataka kukaa wapi? Kama sisi tumekaa shida kukaa na wewe si uende. Ukitaka kwenda Nigeria huko mnanununga uchawi, muende tu, haina shida. Lakini hatutaki story yako, simple and clear. Hii mambo ingine tuachane naye. Kwa ule ambaye anasikia bado anakaa naye ana matatizo, lakini nataka kuambia hivi, kama siku imefika ya mabadiliko, mabadiliko ni lazima itafanyika. Mungu yuko upande wetu na anaendelea kutupatia support. Bunge power. Acha nifike hapo.
County, mbunge wa Kitui County na chama ya Wiper. Kwanza nataka kushukuru hii bunge la mwananchi kwa kazi nzuri inayofanya. Tukiwa pale nje tunaangalia sana tena sana na spika wenu Hagai. Hii bunge ina watu wanajicommit sana kuelimisha watu wa Kenya wote wajue nini inaendelea na wapate opinions. I mean, opinions from you guys, and you do a good job. So feel much appreciated. Mnapea nafasi watu wa serikali na watu wa opposition kama mimi. Sasa spika, kazi nzuri unafanya, shukrani sana. So mpigie spika makofi kidogo. Asanteni. Asanteni. Ya sasa maombi yangu mimi kama Gen Z ama kama a young person in this country ni kwamba Mwenyezi Mungu ajalie vijana wenye wako kwa hii bunge 2027 he produce so many wabunge wengi sana kwa national parliament, kwa senate, kwa county assembly, bunge wengi kuanzia kwa county assemblies, kwa national assembly na pia kwa senate.
Mheshimiwa Kinangop.
Sawa sawa. Na niko sure hiyo ni maombi ya kila mwanarika ako hapa. Another thing I want to thank Gen Z, young people wenye walikuja kwa maandamano. Tuliwaona na mlikuja kwa wingi sana, tunawashukuru. Na wale magoons, Gen Z goons wenye walikuja tena kufuruga maandamano. Tuna condemn hizo vitendo na kupora mali ya mwananchi wa kawaida. Businessmen hapa CBD walipoteza mali ya pesa mingi sana. Na mimi kama mwanabiashara sikufurahia. Maanake mwanabiashara ukimwibia mali yake anaenda chini, uchumi inaenda chini. Na hao magunzi ndio wanafanya investors wanaogopa hata kukuja kuinvest hapa kwa nchi yetu.
Manake investors wakikuja kuinvest hapa, mimi kama mtu young person na nyinyi tunapata kazi, sawa sawa. Wale watu wanamaliza shule fresh from schools wanapata kazi, sawa sawa. Bunge power, bunge power, bunge power. Sasa natoa shukrani za dhati sana kwa hiyo maneno. Kitu ingine wakati mnapokuwa mnagombania viti 2027, of course mtahitaji political parties, right? Yes. Na sisi kama chama ya Wiper tuna nafasi nyingi sana ya watu maGen Zs. Yes. Kama unataka kugombea kiti, kuja Wiper utakaribishwa, uwe member, contest, tutakupatia, tutakusaidia zaidi. Na by the way, Gen Z, when I was coming here, asanteni sana kwa hilo, asanteni sana kwa hilo. Na hii bunge ina commitment sana. Bunge zingine tunakaa mara mbili mara tatu kwa wiki, lakini hii bunge nasikia inakaa kila siku. So nashukuru sana for the commitment. Na another thing, CS Murkomen amepatiana order ya kuwa maGen Zs. Sisi kama maGen Z tunatumia katiba ya Kenya. Sawa sawa, tutakuwa tunaifuata. Na kwanza nashukuru sana wakati wa Kibaki na Stephen Kalonzo Musyoka walitupatia free education yenye inakupatia nafasi wewe kama a young person uko na haki ya kuja kujieleza hapa na Wakenya wanakusikiza. So tunashukuru sana kwa kutupatia free education. Hopefully Mdosi, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka kuwa president atarudisha hiyo mfumo wa free education. Sasa watu wasome, manake future zao zikuwe better. Asanteni, nawapenda sana.
Thank you, members of the fourth estate. Chenye nataka kusema ni kuhusu hii dialogue yenye Matiang'i alikuwa anauliza. Nataka kuambia Matiang'i, the only dialogue sisi kama youth tunahitaji ni dialogue ya baina ya youth kwa youth, tujue venye tunaweza synergize na tukuje pamoja tuendelee na maandamano kama kawaida. Dialogue ya pili tunataka ni dialogue ya sisi na kanisa. Ni dialogue ya kanisa waendelee kutuombea tupate nguvu tuendelee kuandamana kwa hii nchi, kwa sababu the only thing that hii KK government ina listen to ni maandamano. The third dialogue yenye tunakubali ni dialogue ya sisi na wanabiashara, the dialogue between the Gen Zs and the business community. So we want the business community to join us, hand with us, watu fund tuendelee na hii maandamano, because tumeona juzi tulikuwa hapa maandamano, wakora walikuwa wanawavamia huku. So na tuliwaambia that they need to synergize their energy, what to join kwa hii maandamano, because it's clear that the government has decided now to sabotage them. Imagine people who are paying tax in this country, people who are citizens of this country. Government may decide that it won't protect their property, but ina protect the government premises only. There was a time here one of our friend alikuja akatuambia that this time the government won't protect the business of the private citizens, but it will protect the properties of the government. So it's clear that what happened the previous day si ati ili happen from the blue sky, ama si ati ili happen kama hakuna mwenye alikuwa amepanga. This was the plan of the government to show the citizen that sisi tumewaambia mwachane na kazi ya maandamano, but nyinyi mna support maandamano. So what we'll do, we will leave your business. Sasa walikuwa wanafukuza wezi huku, wanawapeleka huko huko chini mahali kuna biashara za watu. So sisi kama youths of this country, na najaribu kuendelea kuwaambia that there is no revolution yenye itafanyika easily or from like a silver in a plate. So they let them prepare, let them give us time, because as a country now there is no any more time that you're going to give them ati mambo na dialogue. Dialogue yenye tumesema ni hizo dialogue tatu ndio tunahitaji, na kama wanangoja dialogue between the Gen Z and the political class, wasahau. Tumekuwa na so many dialogues. Dialogues zenye tumekuwa nazo zina enrich to the political class. We had NADCO ime benefit. The 207 dialogue iliwapatia ma prime minister 80. So saa hizi tukiendelea kusema ati bado wanasema tufanye dialogue, the only dialogue we'll do is the Dialogue yenye tutafanya finally kama those who fought for the second liberation wote waangushwe chini, na wale wenye wameiba ile pesa ya economy ya Kenya pia warudishe, because as a country we can't be paying taxes na zina enrich only the political class. So let them give us a break of so many dialogues that they want. And I'm telling Matiang'i, yeye alikuwa amekuja kama project ya Gen Z. I don't know what has happened. I don't know where the raid started beating him. And also I want to tell the CS, the Kipchumba Murkomen, that hiyo mambo ya kututishia tishia achana nayo, because we know you are the one who orchestrated all these things that are happening. Ni haje a common mwananchi anaweza kuwa na bunduki? Mimi hata ni a victim. Simu yangu nilinyang'anywa nao wakora, na si ati kunyang'anywa simu itafanya nisiwe shujaa bado. Nitapambana, nitapigania nchi leo, kesho na mtondogo. Na Sabasaba pia nawaambia inakuja, we are ready and we are planning. Hata waje watuibie tena, waje watufanyie nini tena, we won't step aside mpaka tuone nyinyi mabwenyenye na mabapari wenye mnatunyanyasa kila siku mmepelekwa nyumbani. The only free thing in this, the free thing yenye tunaweza pata hii Kenya ni hewa peke yake. Everything you are paying, everything ni taxes. Angalia saizi hata wale wenye wawekezaji walikuwa wamekuja kuwekelea hapa Kenya, they have ran away because of heavy taxes yenye government na waburden now. Na mimi nawaambia that as a young generation, the only time yenye tutaitisha peace ni the time tutaona the economy of Kenya imegrow, na the time tutaona the rich and the poor wameketi chini kwa meza wakireason pamoja. Otherwise, kama bado mnategemea ati kutakuwa na dialogue ya kuleta amani, there is nobody who will shook hand with, because this is an organic movement na kila mtu anajipanga kivyake. Because yes, the other day you saw the way we were so many, hakuna mtu aliyetumobilize. Mimi nilitoka kwangu peke yangu and so many people tulikuwa nazo street, hata mpaka tukielekea State House they came alone, na time ya kwenda tulienda miguu, tukienda makwetu, hakuna mwenye alikuwa ameletwa ati specifically to do demonstration. So it's high time muorganize, muone venye sisi what you are demanding for, accountability, good governance, na hiyo mambo na corruption, it's end. That's the only time tutakaa chini to reason pamoja. Otherwise, as it stand now, in fact tunafaa to suspend constitution ya Kenya for 24 hours, only 24 hours. Tupatane na hawa mabwenyenye na hawa wenye mawezi wenye wanatusumbua ana kwa ana, because imefika time yenye we need to regain back our country. Yes, thank you.
Nauliza swali, mimi Nimuulize hivi, bwana mheshimiwa, nimemuuliza bwana mheshimiwa, hii mambo yote ametupatia. Nimemwona akiwa amesimama president mara tatu na hajaifika kwa ndebe. Tutamwamini aje yeye na Kasongo?
Wacha nijibu wote, si ndio?
Mimi naitwa Stephen Ooko, niko na public lives.
Sisi tunyamaze tusikie jibu. Nyamazeni tusikie jibu.
Haya, mimi naitwa Stephen Ooko, niko na public life yenye watu wanajua, niko na private life na niko na secret life. So ile inanifanyanga nisiingie kwa debe ni private life ambao nikikwambia ile vitu napitiaga anaweza elewa, lakini sita make public. Thank you. Haya, wacha niingie ya tatu au wacha nimalize. Wacha niwaambie wale education kwanza because nitakuja kupata hiyo ya aina ya tano. Mtoto akizaliwa Kenya hii chini ya utawala wangu, akitoka siku anatoka mama anapewa 5,000. Akifika 1 year, akicelebrate 1 year, akicelebrate 1 year, tunachukua 100,000 tunamwekea kwa account ya education. Ikifika form 1, lakini hatupei mama yake, tunaweka kwa trust. Akifika form 1 which is 14 years, hiyo pesa ndio inamlipia secondary to university. Tutakuja siku ingine. Thank you for your time.